Hakika nayo. Basi sawa.
Thank you.
Thank you.
Asante.
Okay.
Sawa.
Thank you very much.
Asante sana.
My goodness.
Mungu wangu.
Thank you.
Asante.
Baby?
Thank you. I think I want that soup.
What?
I want it.
Baby, you have not at least taste yours?
Nini? Mimi nafikiri kila kitu kipo hapo.
I want that soup.
Anaagiza siku kingine anataka nini? Ambia sawa basi chukua hiki. Ili mradi tu ambadilishie.
Thank you.
Asante.
Oh.
Karibu. Sawa.
All right, time to dig in.
Ni wakati wa kuchimba sasa mankuli, makulaji.
Oh.
Wow.
Soup back.
Hiki ndio kile kipindi cha miezi 6 ya mwanzo katika ndoa yao.
You're missing out.
Mama ameulizwa kwa nini unakubali kwenda kusaini karatasi ya talaka?
You'll give back.
Fine, fine.
Chukua chukua. Mama kila kitu anataka yeye, mara abadilishe hivi, mara abadilishe kule.
Do something about the flies, okay? Yeah. No problem.
Kwa sababu haki yake kudeka inabidi aachwe.
Oh.
Mambo yaendelee.
Oh my God.
Hey, Mungu wangu.
Do that.
Oh my goodness.
Jamani, Mungu wangu. Ngoja nionje cha kwako. Mbona una kama una kula cha kwako bwana vipi?
Eat your eat.
Vyote vyetu.
Ah.
Hii hiki kitamu, kitamu jamani.
So good. Too good.
Hii kitamu hiki kimezidi.
Oh no, no, no. I'm not even sure. Mm.
Yaani hata sina safi kabisa.
What?
Nini?
Wait.
Yeah, to you.
Niache.
Help you cook.
Okay.
Nafikiri unapika vizuri eh? Yes.
Okay, let's stay focused. Yeah.
Yes, we have to be focused.
Mm-hmm.
Nakwambia ilikuwa ni mahabarino, mahabatino, wanafuatana mpaka majikoni.
But what do you need me to help you with anything? Are you sure?
No. Yes. No.
Oh, you want me to pour some oil into the thing?
No, please don't. Oh.
Nini na wewe bwana?
I like this move. Do it again. Do it again.
Napenda hiyo, rudia tena. Hiyo nimeipenda hiyo.
I love you.
I love you too.
Safi sana.
Yeah. Good times.
Anasema ndio, kilikuwa ni kipindi kizuri sana. Miezi 6 ile ya mwanzo ilikuwa ni miezi mitamu mno. Wanasimulia.
I miss everything.
Mimi binafsi na miss kila kitu kuhusu sisi wawili.
Even the cooking.
Hata yale mapishi,
I miss us.
hata mimi na miss sana.
Do most of the cooking though.
Kipindi kile tunaingia kupika pamoja. Yeah.
How about I cook for you?
Vipi leo nikupikie mimi kwa mara ya mwisho?
I don't think I'm ready for that.
Sidhani kama nipo tayari kwa hilo.
And I'm not ready to clean after you.
Really?
Wakati nipo tayari kuondoka, niingie kwenye kazi ya kwanza kukusafishia jiko, maana kupika kwako lazima uchafue jiko.
Why do you ask me?
Kweli eh? Anasema ndio.
Okay.
Kupika kwa jamaa lazima achafue jiko. Sasa sidhani kama bibi yuko tayari kwanza kumsafishia jiko leo. Ambia basi sawa, leo nitakushangaza.
Don't you let me create one final mess?
Kwa nini usiniruhusu nikaandaa jambo moja la mwisho? Sawa eh? Hivi hawa wataachana kweli hawa au wanatuzuga? Kesho wanaenda kusaini talaka, leo wanaagana agana kwa maagano mazuri mazuri. Leo wanakumbushia yale yote mazuri kwa akifurahia.
You're really gonna cook?
Anaambia umesema upo tayari kweli kupika? Anaambia ndio. Ila usinipe kazi ya kwanza kusafisha tena. Maana jamani mkorofi, yani kupika kwake ni vurugu, kuchafua jiko lote. He, wanaume tayari tupo.
Make noodles.
Oh, Chef Idris is active.
Anaambia sikiliza, hizi nguo ziko vizuri wakati wote. Yaani hizo nguo ziko kikazi kuanzia ofisini hata ukimuingiza jikoni bie, yuko njema. Sasa naambia we tulia hapo uone.
I know you must think I'm clueless, right?
Wewe unafikiri kwamba mimi bado tu ni wa mavurugu eh? Sasa tulia uone. Kwanza picha linaanza kumuonyesha leo yupo kivurugu, ameingia na suti jikoni. Maana yake kwamba yuko kupika na kuchafua ovyo ovyo. Ukiona mpishi anavaa overall huyo ni mchafu. Maana yake yani yeye kujifutia nguo ni shida. Yani yuko ovyo ovyo.
Laughing.
Unacheka.
Okay.
Tulia hapo. Umeona eh? Wanayafanya haya kumbukumbu za mwisho kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya ndoa yao. Kesho asubuhi mapema ni wakati wa kwenda kusaini karatasi za talaka na kila mtu kushika 50 zake.
Bite.
Tulia, we vipi?
Do you want to try some onions?
No.
Do you want me to eat it and come close to you?
No.
Kuna watu wanaachana vizuri jamani. Yaani bila ugomvi. Safi kabisa. Tena siku ya kuagana wanakumbushia yale yote walikuwa wakiyafanya kipindi wana furaha zote.
Noodles ever had.
Anaambia sikiza, leo utakula chakula kitamu kuliko kipindi chote. Yaani ile siku ya kuagana ndo anapikiwa chakula kitamu kuliko siku zote. Sasa tulia hapo mama, tulia.
Okay, a lot is going on.
A lot.
Mengi yanaendelea leo. Mengi hii anaambia mengi kweli yanaendelea leo.
This is right.
Na yanaendelea mengi leo, sio mchezo.
I need that to be there.
Right.
Because you'd have made a huge mess.
Okay.
Haya, mpishi kapika.
So,
I need to try.
Kwa hiyo
moment.
wakati sasa wa kujisonsomola, kujitafuna, kujilamba. Toba.
Horrible.
Nini?
I'm joking.
Jamani, nataka kutapika.
Be very good.
Yaani lakini unapika vizuri.
I told you my noodles.
Nilikwambia mimi ni bingwa kwenye mapishi ya mwisho. Ulijifunza wapi hii?
No.
Nahitaji kujua.
Wife isn't always available to cook for you.
Unajua siku zote nilikuwa ni mtu napenda kupika.
Good job.
Kazi nzuri, kazi nzuri. Bibi akamzuga akiwa anasema amepika vizuri, chakula kitamu. Jamaa anasema maisha yake alikuwa anapenda sana kupika. Kwa leo kampikia chakula kitamu bibie kwa sababu ya kuagana, kwa sababu kesho kila mmoja anaenda na maisha mapya.
What do you think led us here?
Anasema unafikiria nini kuhusu sisi hapa? Oh.
Distance.
Kuhusu sisi
Hey, babe.
kuna kitu anakumbuka.
Okay.
Hey baby, naona mtu ana furaha zake, anakumbuka kipindi hicho.
It's exciting.
Wow, mabusu alikuwa kede kede.
Are you?
Nina kitu kizuri kwa ajili yako, sawa? Nini?
Okay, me too, I have something to tell you.
Niambie kitu gani? Niambie.
You first. You first.
No, really?
Anza.
You first.
Kweli?
Okay.
Yeah.
Sawa.
I could promote that to the at work.
Nimeongezwa cheo kazini.
Joking.
Unatania. Toba.
What?
Bibi, nini?
I'm so proud of you.
Hongera.
Your darling wife is now department.
Ndio. Mpenzi mkeo sasa hizi ni head of department.
Okay.
Yaani makazini pale yeye ndio kiongozi.
I need to give it to someone else.
Bibi, walisema hiki cheo wanampa mtu mwingine, imekwaje?
What happened?
Sijui, wameamua tu kunipa mimi.
Wait.
Haya, niambie.
Tell me, what is it?
Nini?
Me, I can't hear you.
Niambie tafadhali. Sawa.
I am now the head of our new branch.
Na mimi ni kiongozi mpya kwenye kampuni yangu.
Yes, way.
Safi, wote wamepanda vyeo siku moja.
Believe this.
Safi, siamini.
Wait.
Kweli.
Great.
Tusherekee.
Stop.
Hii ya kusherekea hii.
Baby.
Kuda dadeki, leo ni kusherekea. Ilikuwa ni siku ya furaha kwa sababu kila mmoja katika maeneo ya kazini kwake cheo kilikuwa kimepanda. Kwa hiyo waliamua kusherehekea kwa pamoja kwa kuona ni kitu kizuri sana kwao. Kipindi hicho wanakumbuka furaha ambavyo zilikuwa zinaendelea kwa pamoja ndani ya ile miezi 6 wanaoisema. Mambo yalikuwa namna hiyo. Kila siku walikuwa ni watu wa kupeana habari njema na kufurahi mfululizo.
Let them know I'll be at the meeting once I'm back.
Wajue tu nitafika kwenye hicho kikao mapema.
My mail and then we'll talk about it once I get Hold on.
Ndio. Nafikiri tutaongea baadaye kidogo. Niwe busy.
Hi.
Hey, baby.
Subiri subiri. Hey baby, vipi mambo?
Good.
Poa.
I'm rushing to my house. See you when I'm back, okay?
Nakimbia kidogo kwenye kikao, nitakuona nitakaporudi. Niko mbio. Bye. Sawa.
Bye, my love.
Bye mpenzi. Poa poa. Yuko busy. Na hivi ndio anakimbilia huko anakosema kuna kikao. Nafikiri atamuona baadaye kama anavyosema.
So, babe, I was thinking we should go on a vacation next weekend.
Mimi nilikuwa nafikiri twende katika matembezi wiki ijayo.
Yeah, you know, it would be nice to just go chill somewhere.
Unajua mambo yanaweza kawa ni mazuri.
What do you think?
Unafikiriaje?
Yeah, that sounds like a good idea, babe, but no, I have a lot to do.
Nafikiri inaweza kawa wazo zuri.
You remember
Lakini kwa upande mwingine nina kazi nyingi za kufanya, sidhani kama nitapata muda.
But come on, I'm sure you can squeeze out the weekend.
Lakini mimi nilikuwa nafikiri kwamba naweza kupata nafasi weekend hii.
Just give me a second. Yeah, Paul, what's up?
Subiri, ngoja kwanza, ngoja.
Okay, keep them entertained. I'll be there shortly. Tell them I'm running 10 minutes late, okay? Yeah, all right, thank you.
Yeah, so I was saying you can spare.
Nilikuwa nasema subiri, natakiwa niende, niko busy kidogo.
Okay, I'm...
Nitakuona baadaye.
Bye.
Nini tena, nini tena?
Come.
Begi, okay. Walikuwa busy, kila mtu busy, busy, busy juu ya ubize na ubize juu. Alikuwa anaomba kuspend pamoja weekend hii, lakini jamaa yuko busy kweli.
We slowly became strangers.
Kwa anasema cha ajabu tulikuwa kila mtu ni mgeni wa mwenzie, yani asiyemjua mwenzie yupoje.
Distance may have been an issue,
Anasema kipindi hichi imekuwa tatizo sana.
but I don't think that's what broke us.
Sidhani kama hicho kitu kitatuvunja kwa sasa.
Did.
Kitu gani hicho? Sasa namkumbusha kitu. Baby, ndio honey.
Honey.
Baby, did I tell you that Jude just welcomed his second child?
Hivi?
Yes, honey.
Baby, ndio mpenzi.
Baby, did I tell you that Jude just welcomed his second child?
Oh,
Hivi nimekuambia kwamba Judy,
very nice. What did they have? Boy or girl?
A girl.
ya kitu kizuri. Stories zilikuwa ni nyingi sana kipindi hicho.
I'll take care of it.
Anaambia una habari kwamba Judy ana mtoto wa pili?
So this whole Jude thing got me
Unajua hii issue ya Judy kuwa na mtoto wa pili ni wakati wetu pia na si kutengeneza mtoto wetu.
time for us to make our own baby. Imagine a mini me and a mini you round.
Vuta picha. Mimi na wewe, baba, mama, nini? Ya.
Yeah.
Ya.
Wait, you're serious?
Subiri, uko serious?
Yeah.
Ndio, niko serious.
No.
Hapana.
Baby, come on. What do you mean no?
Baby, come on. Una maana gani hapana?
We've been married for over a year. I think it's
Tumeoana zaidi ya mwaka sasa. Nini shida?
No.
Hapana.
I can't have a baby.
Siwezi kuwa na mtoto sasa hivi.
No.
Hapana.
I'm too busy. I have a lot
Sipo tayari, niko busy na mambo mengi yanaendelea. Nina kazi.
of I have a lot of work.
Kazi yangu.
I have
Nina kazi nyingi, nina vitu kibao.
Baby,
Siwezi kubeba mimba sasa hivi. Nikawa mama?
being serious right now.
Hivi uko serious hivi unaongea?
You're really going to pick your job over?
Ni kwamba unachagua kazi kuliko ndoa yako.
Okay.
no.
When do you think we're going to start?
Subiri, sawa. Unafikiri lini tutaanza kuwa na watoto wetu?
I don't know.
Sijui.
Maybe 2-3 years.
Miaka miwili mitatu.
2 to 3 what?
Miaka miwili mitatu nini?
Are you joking?
Unatania?
Why do we have to wait that long?
Kwani tusubiri kipindi chote hicho kwa nini?
You want to have a child?
Kwa sababu unataka kuwa na mtoto na unataka sasa hivi, na mimi sipo tayari, na kazi, kazi,
And I'm
Start family?
kazi.
Are you listening?
Baada ya kuanza familia hivi unajisikia ukiongea kinaingia kliniki.
You're serious? Okay. Yeah.
Upo serious? Sawa.
You want a child, so
Kama unataka mtoto sana, tutafute chaguo lingine,
other option that
Something
pengine hata watoto yatima. Kama vipi?
like surrogacy. We could try that.
Pengine labda tukachukua mtoto yatima wa kulea, eh?
Yes.
Ndio.
Since you want a child, so
Tangu una hamu sana na mtoto. Hivyo uko serious?
Is something wrong with you? Why would you that to me?
Una shida kichwani.
because child.
Kwa nini unakuwa? Kwa sababu unataka mtoto. Sasa mimi nikatae?
Sorry.
Lazima nikupe mbinu mbadala. Subiri.
You're actually being very serious right now.
Hivi upo serious kabisa kuhusu hii ajenda nayoongea na majibu yako ndo hayo?
What is wrong with you?
Wewe una shida gani?
I can't believe that you think that I'm a child.
Siamini kwamba wewe unapendekeza mwanamke mwingine atubebee mtoto mara tu sijui fanya adoption sijui nini.
People,
Hivi una akili kweli wewe?
I'm talking.
Yaani kampa option mbili, kama sio kwenda kubeba mtoto yatima eti atafute mwanamke mwingine ambebe mimba. Hivi una akili kweli wewe? Nini?
Nancy.
Nancy,
You want a baby so bad. This is it. You can't even put yourself together. Is this how you would train a child?
Sikiliza, wewe mwenyewe unashindwa tu kuwa mvumilivu na kauli nzuri, ndio utalea mtoto hivyo? Unataka mtoto? Sikiliza.
Tell me it's a joke. Like This whole thing.
Hebu niambie ni utani. Niambie kitu yote tunaongea hapa, unajaribu kunitania ama ni utani?
Just trying
Unataka kuona napagawa vipi, si ndivyo? Unanipima napagawaje kwa hizi kauli? Yuko serious Nancy, niache bwana.
Are you being serious, right?
Hivi upo serious kabisa sasa hivi?
You can't even have a simple conversation.
Hatuwezi kuzungumza sawa sawa kama wanandoa, unaniambia usiku mwema.